Sana. Umesema Dar es Salaam, hasa ukichukulia Mbezi pale, Mbezi Beach unapokaa, na mimi niko pale pale Samaki wa Beach, hatuonani tu, labda viwanja tofauti. Ni kweli Dar es Salaam kuna nyumba nyingi hazijakwisha. Inawezekana watu wamepungukiwa uwezo au wengine nguvu zimewaishia. Mimi nafikiri mngefanya utaratibu pia, ikiwezekana mkaanzisha mradi wa wale watu ambao nyumba zao hazijakwisha, mkasema nao, mkaingia nao ubia, mkawasaidia kuzimalizia, mkawasaidia kumalizia ili waweze na wao kuishi na tupunguze shida ya nyumba katika mji wa Dar es Salaam. Lakini kuna swala hapo umelizungumzia la kodi. Ni kweli kodi zimepanda. Ukichukulia nyumba zile za Chang'ombe mlizozungumza pale, au Tandika au Keko, au ukichukulia Ubungo, wengi wanaokaa mle ni wafanyakazi. Na ukiangalia hali ya maisha sasa hivi imepanda sana. Sasa na nyinyi mnapandisha tena, mimi nasema upandishaji wenu wa kodi mara nyingine hauna hata majadiliano. Wenzenu waliopita kidogo walikuwa wanatumia ustaarabu hata wa kushirikisha wapangaji, vyama vya wapangaji, wakakaa wakazungumza. Lakini wenzetu nyinyi huwa mkiamka tu mkisimama mkizungumza basi mmeshaamua. Lakini hali ya maisha ni ngumu. Sasa hivi nyote mashahidi. Ukisikia mchele, ukisikia unga, alafu mtu huyo huyo kwenye nyumba unampandishia karibu, umepandisha karibu asilimia zaidi ya 50.
Zaidi ya 200.
Zaidi ya 200 Mama David. Sasa kakaangu uliangalia hilo. Ni kweli unahitaji hela, lakini na nyumba zenyewe utengenezi. Mimi mpangaji wako, nyumba zenyewe utengenezi, unapandisha utengenezi. Lakini mimi niwaombe kitu kimoja, kitu cha ungwana tu. Zile nyumba mfano za Chang'ombe, za Keko, za Ubungo, za Ilala na maeneo mengine nchi nzima, tulishazungumza pale kwenye bunge. Tulizungumza kwenye bunge, Mama Rita wakati ule akiwa Mzee Chiligati tulikuwa naye? Haukuwa naye. Tulizungumza waziri akiwa Chiligati na tulikubaliana kwenye bunge kwamba zile nyumba za wale wananchi tunaziita za vipato vya chini, wale wananchi wauziwe kama apartment, na utaratibu na maelekezo yalitolewa. Nyumba za Upanga tulikataa. Tulisema nyumba zile ndizo mjenge majumba makubwa ili watu wapange na wengine ikiwezekana muuzie. Tuliongea kwenye bunge, lakini nyie mkakaa kwenye bodi na rais tena tukiongea, mie ile hoja ilikuwa yangu toka niingie, ndo mwenye hoja, hata ukitizama kwenye ansa. Na rais akiwa Iringa akasema inawezekana, na mzee Chiligati ilipita. Safari nikizungumza hata vitabu nilikuwa navyo. Akiwa wazee mkakaa tena. Siku moja ndugu yangu Mdoro pale na Zungu karibu wavutane nje ya bunge. Mdoro anasema haya ndo maendeleo, Zungu anamwambia hapana, sio maendeleo kama bunge limezungumza. Mimi niwaombe msiende na huo utaratibu. Ni bora jambo kama mmeliona lina manufaa kwenu, basi zungumzeni na serikali lirudishwe bungeni, likafutwe ndani ya bunge. Lakini tumezungumza ndani ya bunge, nyinyi mmeamua na bodi yenu mnakwenda kibabe. Sasa si vyema na sisi tutafanya ubabe. Kwa hiyo mimi niwaombe, kama mmeamua hamtaki kuziuza na bunge lilishazungumza na wengine tuliwaambia wananchi wetu wanajua, basi rudini Kwa utaratibu huo rudini kwa waziri mzungumze, liletwe tena likataliwe, ili hata wananchi wetu tutakuwa na ya kuwaeleza. Lakini nyinyi mnazungumza hivi, sisi kule tunaonekana hatuna maana, na wengine bado vijana tunataka tugombee turudi. Sasa mkitufanyia hivyo mtakuwa mtutendei haki. Lakini lingine bwana alipendezi, hili la kwenda kujenga nyumba kwenye nyumba. Mmejenga majumba pale pale Chang'ombe, hakuna sasa hivi parking, hakuna viwanja vya kuchezea watoto. Halafu nyinyi lazima muelewe yale majengo yamejengwa lini, na toka yajengwe majengo yale uongozi umeingia pale, wameingia viongozi wangapi? Mbona hawakufanya hivyo? Kina Kamanga walikuwa pale, walikuwa nayaona, hawakufanya hivyo. Sasa nyinyi mnasema mnaongeza majumba, lakini matokeo yake mnafanya kero, na matokeo yake sisi mnatuweka mahali pabaya sana. Mimi na Mnyika anasemwa maneno makubwa bwana Mchechu katika swala hili, anaongelewa maneno makubwa kwamba wewe na sisi tumesema, na mie na wewe tunaonanaga kwenye vikao tu. Uko Temeke hata ulikwenda wapi, safari gani sijui, ukachukua wabunge wako ni wajua mwenyewe, hata mbunge wa eneo lako hujui, hata ofisini kwake toka afike, tofauti na wenziwe. Wenziwe kwa na utaratibu wa kujua wabunge wao wa eneo lile. Wakati wetu tuko na Mwichu, walikuwa hawa wakubwa wakiwa na shughuli wanatuita. Kwa sababu sisi ndo wasemaji wenu, sisi wa Temeke na wabunge wa Dar es Salaam. Lakini umekwenda kufanya ule mpango ambao sisi unatuweka mahali pagumu kabisa. Lengo lenu mjenge muuze, lakini mmefanya karaha. Kwa kweli pale mnajenga nini? Eneo ambalo wenzenu wamelitizama kwa miaka chungu mzima. Wamejua kabisa leo pale hakuna parking, leo hakuna mahala pa kuchezea watoto. Lakini nashukuru umesema ule mradi si mnauacha mzee au mnaendelea nao?
Nitafafanua yote.
Au, haya, mimi nimemaliza.
Wabunge na viongozi wa NHC. Kwanza kabisa na mimi niungane na mwenyekiti wangu hapa kuwapongeza sana. Inaonekana kabisa kwamba shirika limepata msukumo mpya, watu ambao wanafikiri na wanaona mbali katika kutaka kujaribu kuendeleza na kubadilisha hali ya maisha ya Tanzania. Mimi kwa hilo nawapongezeni sana. Lakini naomba nirudi nyuma kidogo kwa sisi watu wa umri mkubwa kidogo, fikira zetu tulivyokuwa nazo wakati huo tukizungumzia National Housing Corporation, unazungumza ndio kimbilio la watu wa hali ya chini. Mtu ambaye hawezi kujenga nyumba, kijana ambaye ametoka shuleni, ameanza kazi, jinsi gani anaweza kwenda kukaa katika mahali pazuri katika bei ambayo affordable. Mnafahamu mishahara ya Watanzania wengi ambayo kusema kweli hata kama anapata milioni 1 basi mkononi pengine take home labda ni 600,000. Sasa hivi wanavyoichukulia National Housing Corporation imeondoka katika ile the original objective ya kuwa na National Housing, kwa sababu sasa hivi it's no longer affordable kwa watu wengi sana wa kipato cha kati mpaka cha chini. Nyumba ambayo ilikuwa labda kwenye 100,000 sasa hivi inakwenda kwenye 400,000 mpaka 5. Sasa huyu ambaye ana take home ya 600,000 au 700,000 ana afford vipi hiyo? Let alone huyo mwenye hela kidogo. Sasa mimi nilikuwa ninafikiri kwamba ni lazima hapo mjaribu kuangalia mtaadresi vipi hiyo issue. Hata hizi nyumba ambazo unauza. Mimi nilikwenda juzi, nilikuwa nina shida pale National Housing, nilikwenda katika baada ya kupata barua ya ongezeko la kodi ya kutoka 600,000 mpaka 1,900,000. Na juzi juzi tu hapa ilikuwa 400,000, ikapandishwa within a year ikaenda 600,000. Juzi napata barua 1.9. Nilipokwenda wakaniambia, mama, na hapa pia tunauza nyumba nini. Hivi vikaratasi nilikuwa navyo mimi, nilipata juzi kutoka National Housing. Kaniambia, mama, tunauza nyumba. Nikauliza, hizi nyumba mnauzaje? Milioni 160 na kitu.
Nikamwambia milioni 160 na kitu, down payment milioni 16. Hivi jamani, hatutengenezi ufisadi kweli? Huyu kijana ambaye tunataka aende akakae kwenye ile nyumba, milioni 16 down payment anapata wapi? Huu mkopo huu ni wa wakina nani? Sasa mimi nikasema mimi sijui, labda pengine sisi wa zamani kidogo inanipa shida, labda mtanieleza vizuri bei na terms za nyumba hizi, kusema kweli sio affordable kwa mtu wa kawaida, labda tuna talk of watu wa nani, ama sivyo ndio hivyo sasa vijana wanaingia sasa katika kufanya kutumia hizi gadgets na kudraw hela visivyokuwa kihalali. Lakini pia mimi nimefurahi kusikia ile ya Kibada, kwa sababu kule najua bado maeneo yako mengi sana mapya, na nilikuwa naona hapa na Mheshimiwa Rita nauliza hivi hawa National Housing waende wakabanebane pale kwenye nyumba. Si tulikuwa tunafikiria pale wangetengeneza something ambacho ingeacha nafasi za recreation wakatengeneza. Ni kweli wakati mwingine panakuwa misused, maanake unakuta pana mabanda ya kuku nini, lakini pale walipoiweka intention yake ilikuwa ni kutoa sehemu ambazo kunaweza kuwa na michezo. Nikasema mbona Dar es Salaam bado kubwa tu, na ukiangalia hata vijumba vingine vya National Housing ni vidogo. Mimi nilikuwa nafikiri alternative ni kuchukua nyumba yenu ambayo mnaiona kwamba haiko kwenye kiwango, mkaivunja mkatengeneza restructure kubwa ambayo likaenda juu, badala ya kwenda kubanabana vile vinyumba pale, halafu hata watu kukosa nani hewa. Kusema kweli pale ile planning pale haiko vizuri. Mimi nafikiri hiyo mngeiangalia. Lingine mimi nafikiri mmesema kitu kizuri sana cha kuinvest kwa ubia. Mimi nilikwenda mji mmoja wa China, Shenzhen. Nilipotembelea nikauliza, huu mji hauna squatter, hakuna watu wenye kipato cha chini? Wakasema wote wako humo kwenye magorofa. Sasa lakini ubia huu ubia wa vipi? Kwamba wewe unajenga, mimi halafu unilipe flat moja nikae, ndio tumeagana? Au tunakaa chini kwanza tunajadili kwamba investment hii hapa, kwa sababu mjue kwamba kuna investors wengine wanakuja na sisi ambao kidogo una maeneo eneo mmekaa tuna negotiate, wanakuambia kabisa kwamba bwana, mimi ninakuja na finance, wewe una lend, tukae chini tukae tuzungumze, mimi nina benefit vipi, kwamba wewe usije ukachukua pale mahali pangu na kunifanya mimi maskini, uchukue halafu mimi na wewe wote tuwe matajiri, shirika lipande na mimi nipande. Sasa hiyo naamini nilikuwa nataka nisikie kwamba huu mpango huu nimeona sehemu nyingi sana ambazo umekwenda Kawe nafikiri umechukua upande huku ule wa nani wa uliouzwa ule, lakini niliona Mikocheni pale umechukua kwenye residential, kwenye squatter pale kwa watu ambao watu wako pale na wamejukuu sasa. Na sehemu nyingine pia nimeona ambazo mmechukua residential. Sasa hizi residential hizi mna mpango nazo gani kwamba mtainvest kwa ubia halafu wale wabia wengine wapate na wenyewe wa benefit badala ya kwamba tu watalipwa fidia? Hayo ndio nilikuwa nani. Na katika hizi project mnazozifanya, tafadhali sana msisahau recreation, kwamba kweli umeliweka kitu kama kile pale kinapendeza, lakini kinapendeza pia kukawa na garden kidogo, kukawa na facilities zingine humo humo tu within the compound. Nafikiri hiyo itapendeza. Lakini pia niseme kwamba bado naendelea kuwapongeza na mimi nitawapa total support. Mtakapokuja mnataka tuwasaidie, lakini that total support ieleze vizuri na sisi mtatusaidia kuwaeleza wananchi. Wakati nitakapomweleza mwananchi yeye atabenefit vipi, badala tu ya National Housing itabenefit. Sio wananchi wote kwa ujumla, kwa ujumla wote tunajua tutabenefit through taxation kwenye hizo kodi na nini vitu vingine, lakini yule mwenye ardhi yake pale, maanake unajua ardhi ndio utajiri wa mtu yoyote ulimwengu.
Naomba kusema ukweli kabisa, niwapongeze National Housing, DG na management yako mpya kwa kazi kubwa au mkakati ambao mnao. Mimi tangu nimekuwa na akili zangu au nimeweza kufanya kazi nilipomaliza university mpaka sasa, naweza kusema sijaona kabisa shirika lolote nchi yetu ambalo limeweza kuja kwa mapana na mambo ya maendeleo kama haya.
Kabisa kutoka rohoni. Mkakati huu kwanza, nimekuwa naongea na mkurugenzi mmoja hapo nje, nikasema ni mzuri mno kwa nchi inayoendelea au nchi ambayo ni maskini kama ya kwetu. Ninaeleza hivyo nikiwa na maana kwamba mmejipanga sana kufanya mambo mengi kama mlivyotuonyesha hapo. Mpaka hapa tukao tunasema ni nchi ya kusadikika, kwa sababu maybe tunaweza tusifike hapo. Ingekuwa vizuri sana kama tungefika hapo na mngesaidia sana particularly majiji kama Dar es Salaam na miji mingine mikubwa kuweza kupunguza congestion na pia wananchi kupata shelter. Ambalo nataka niliweke sawa hapa, mission iko pale pale. Nashukuru kwamba mnataka msaidie general public waweze kupata shelter. Narudia alilosema Mheshimiwa Madabida hapa kwamba hizi nyumba might not be affordable kwa a normal working class Tanzanian. Na hatutaki kuilaumu National Housing kwamba National Housing ndio ambayo imejenga nyumba ikauzwa milioni 200, lakini inaendana na uchumi pamoja na cost of build, cost za kujenga na mambo mengine, na hapo hapo mpaka na VAT. Mimi Mtanzania kama mimi hapa ni mfanyikazi, ni mheshimiwa, kulipa hii nyumba milioni 200 eventually hii flat kwa kukopa benki inaweza ikanishinda. Sasa najiuliza ule mtoto wangu anayefanya kazi Barclays Bank au CRDB ambaye ndo nadhani tunajenga kwa ajili ya hiyo hapa ka class ka wao watoto wetu waliokuja sasa hivi hataweza kujenga hii. Nilikuwa na suggest, I'm not criticizing, I'm suggesting tuwe apart from negotiating na hizi banks hapa ambazo mmeziweka kwamba hizi ndo zitoe. Nimekwenda mpaka hapa Azania Bank kuulizia, wakaniambia karibu na kila kitu. Jamani, tuishinikize serikali tuwepo na hii housing finance. Hii kitu tumeisema sema tukasema sijui mortgage, sijui lease, sijui hivi hivi, lakini bado inaelekea haijawekwa priority. Mkurugenzi umesema pale kitu kizuri sana kwamba iwe top priority housing. Tunaongelea education, tunaongelea afya, lakini housing which is very important hatujaiongelea. Mimi ningeomba waheshimiwa wabunge wenzangu tuangalie katika mapana haya kwamba tusimame imara, tuisaidie National Housing kwa kuishinikiza serikali itoe hii pesa, hii benki ya nyumba. Jamani, nendeni pale Kenya. Mkurugenzi ameniambia ameenda Kenya kule zile mansionettes. Watu wana anybody unamaliza university unakwenda unanunua nyumba na unalipa taratibu miaka ya kutosha, benki na kufinance. Hapa inabidi kujenga. Hii tusiilaumu National Housing kabisa, tujue kabisa kwamba ni economy ya nchi, ni mabenki yetu ambayo hayako katika uwezo wa National Housing. Kwa hiyo mimi ningeomba waheshimiwa wabunge wenzangu tushinikize serikali ianzishe hii benki na iweke pesa mle ndani na tuipe priority ya shelter kama housing iwe top priority ya nchi yetu kama tunavyoongelea hiyo. Tutasema hata kwenye vyama vyetu, kwa sababu ilani yetu pia inasema tutahakikisha mwananchi amepata nyumba, amefanya, lakini basi tutumie National Housing kuwasaidia. Na mimi nawaahidi kwenye budget session hili tutakapochangia tutalisema sana ili kuhakikisha imekuwa hivyo.
Sahihi, tutasema wote, tutasema.
Lingine ambalo nilitaka kuliongelea ni kuhusu sheria. Kusema ukweli, ile sheria pale, tukubaliane, inakufunga sana wewe mfanyikazi wa National Housing, kwa sababu inawekwa kiasi cha kwamba mimi kama waziri naweza nikaamua hizi ndoto ndoto zenu nikazizima, na there's no discussion hapo. Tunawavunja moyo. Mimi nakumbuka au niliwaza mwenyewe wakati nakuwa amended, niliona hapa kidogo ina mvuto fulani au inakwenda more political than kibiashara, kwa sababu hapo mtu unaogopa kwamba tusipoangalia bwana kijana mdogo tena mchechu ana moto na vijana wake wataweza kuamua kuhamisha watu wote mjini, wakahamisha huku wakaleta huku Wahindi wakaleta. Kwa hiyo tukaona na waziri awe na sei kubwa pale, lakini in reality haiwasaidii National Housing. Mimi nilitaka tuwe practical tu, tutakapokwenda kuizungumzia sheria tumwachie National Housing free hand ya kufanya kazi, ila pawepo policy ambayo itaonyesha wazi kabisa kwamba haya na haya wasije wakakiuke. Hilo mimi naahidi kwamba tutawasaidia na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuwasaidia. Lingine ambalo nilipenda kulisema, nilidhani nyie hamlifikirii, lakini mkurugenzi alipokuwa na present akalitoa. Kwa sababu mwanzo mmetuonesha majengo haya, maeneo haya, mtakavyo move watu kuna huku.
But kuna kitu kikubwa sana ambacho ni cha muhimu. Sisi nadhani ilikuwepo katika mkakati wa Mkurabita au Mazagazaga kule nani ardhi ku restructure au reorganize maeneo ya squatter, Keko, Manzese, Kawe, Msasani, yote yale. Haya maeneo ni mazuri sana. Sisi tulikodi ndege tukapita angani tukawa tunatizama from the air. Unatizama unasema hapa ni hivi, napiga picha za anga. Na kweli policy inasema tuyatengeneze, is very flexible. Tibaijuka akiwa kule UN tukamfuata tukamwambia utatusaidiaje, akasema nina uwezo wa kusaidia kubadilisha maeneo kutumia United Nations. Sasa ndio waziri yuko pale, nadhani atakuwa mtu mzuri sana. Msikimbie hizi project sababu mmeongelea mambo mazuri hapo, baadaye mkasema tunaweza tukatumia muda mrefu sana hapa kunegotiate political will wananchi pale, hapo Mikocheni, hapo Prime Land au kule Kawe au kule Keko au Manzese. Mi naomba niwape moyo kwamba msife moyo. Okay? You have a minister ambaye analijua na alikuwa analitaka. Ningeomba muendelee nayo na maeneo kama Kimara, Makongo, Changanyikeni, haya maeneo ambayo sasa hivi hayajawa bado squatter sawa sawa, lakini very soon, maana mtu anauza eneo lake la eka moja anajenga nyumba upande mwingine, anajenga huku. Sasa hivi pale Kimara kuanzia hapa mpaka kule Suka au mbele ya Suka kidogo, the very beautiful land both sides, lakini watu wamejenga ovyo. Sasa nyie sera inawaruhusu kwenda ku rationalize pale, uwezo mnaweza kuona. I think watu mnachohitaji zaidi kuliko yote, serikali yetu nimeiona jamani, ni vigumu mno kuamka na uifanye kazi. Mkurugenzi mkuu ametuambia pale, uende kama mkuu wa shirika, uende ngangari pale ufanye, utakwama tu unless serikali yenyewe imeamua sasa tunataka tukusaidie. Mimi naomba nikwambie DG kwamba kwa hili mimi sisi tutakusaidia. Tunaomba msikate tamaa kwenda kwenye hizi squatters kujaribu kuya improve haya maeneo ili tuweze kujenga vizuri, kuregularize na hatimaye hii ndoto yenu ya kucope na influx ya wananchi wanaotoka mikoani kuja Dar es Salaam iweze kuwa rational.
Mimi nakushukuru. La kwanza kwa kweli niwape pole kwa mzigo mkubwa ambao mnaubeba. Nilikuwa naangalia takwimu za miaka michache baada ya uhuru, wakati Mwalimu anaanzisha NHC na kasi ya ujenzi wa nyumba na kipindi cha kati hapo na malengo ambayo mmejiwekea, ndio sababu kwa kweli ya kuwapa pole. Sasa mambo matatu nayaona kwenye mapendekezo yenu ya nini tukibebe kama wabunge kwa ajili ya kukisukuma. Mosi, swala la makazi kuwa kipaumbele ambalo binafsi naliunga mkono kwa sababu mahitaji ya mwanadamu ni chakula, mavazi na makazi. Kwa kama makazi kuwa kipaumbele, binafsi naunga mkono. Pili, swala la sheria, kama kazi ya kibunge kufanya marekebisho ya sheria inayohusika. La tatu, swala la kodi, la ongezeko la thamani pamoja na vivutio vingine vya kikodi. Pamoja na yote yaliyozungumzwa, haya matatu ndio ambayo nayaona ni ya mazito ya kuyachukua. Lakini ningewaomba sana, nimepitia hii slides ambazo mmetupatia, bado mtahitaji kutupa taarifa zaidi. Moja, ile slide yako mkurugenzi, ile mada yako, sababu ile inaeleza kitakwimu kwa nini makazi ni muhimu, jambo ambalo halijitokezi kwenye hii nyaraka tuliopewa. Ni ya msingi sana katika kujenga hoja kwa nini makazi yawe kipaumbele. La pili, umeeleza katika mazungumzo kwamba mlikushaanza uchambuzi wa marekebisho gani ya sheria yafanyike. Sasa hii tuweze kusukuma kujua tunasukuma kitu gani kwenye marekebisho ya sheria. Huo uchambuzi ni vizuri sana tungeupata. La tatu, mmeeleza kwamba kuna mada mliwasilisha kwenye kamati ya bunge kuhusiana umuhimu wa kupunguziwa kodi ya ongezeko la thamani au kuondolewa na masuala ya kikodi, na umeeleza vile kwamba kuna mashauriano mnafanya na TRA kuhusu hili jambo. Sasa huo uchambuzi kuhusu masuala haya ya kikodi haya ni vizuri tukaupata, ili kama tunakwenda kujenga hoja tukajua tunakwenda kuunga mkono hoja kwa msingi upi Wa ujenzi wa hoja. Kwa hizi ni taarifa ambazo tutaziomba kwa ajili ya msukumo wa ajenda hii ya msingi. Sasa Mheshimiwa Mkurugenzi na Mwenyekiti, mimi kwa kweli nina tatizo na National Housing. Na niliamua, Mheshimiwa Mkurugenzi, kuchukua hatari ya kisiasa ama political risk ya kunyamaza kimya kwenye jambo ambalo wananchi bado wanalalamika sana. Lakini niliamua kunyamaza kimya kwa sababu nilikuwa napima pande zote mbili, upande wa wananchi, upande wa National Housing. Kwa hiyo nikadhani approach nzuri zaidi ni a win-win situation kati ya wananchi na kati ya National Housing kwenye swala la Ubungo. Tatizo ninaloliona mimi ni namna ambavyo National Housing inawasiliana na wateja wake, kwa maana ya wapangaji, na namna ambavyo inawasiliana na wananchi. Nimeitazama vizuri ile CD ya mkutano wa Rombo ambao ndio ulikuwa ni kama ni entry ya kwenda kutekeleza ule mradi wa Ubungo. Kuna vitu vina miss vingi. Yaani kuna taarifa ambazo zilipaswa kuelezwa wananchi katika hatua za awali sana za utekelezaji wa mradi. Sasa hii vacuum ya taarifa ikazaa misconception. Lakini la pili, uamuzi wa kwenda kufanya ujenzi katikati ya majengo kibiashara ulikuwa ni uamuzi sahihi, lakini kimizania ya huduma ulikuwa kwa kuwa uamuzi ulipaswa kuchukuliwa kwa haraka sana. Sasa mimi nilinyamaza kimya kwa sababu ya hatua ambazo mlikuwa mmefikia. Ni ukweli kwamba ukuta ulijengwa pale bila kibali. Ni ukweli kwamba kuna bishani sana kuhusu kama whether ile ni open space au sio open space. Na mtizamo wenu ni kwamba sio open space kwa sababu ni eneo ambalo lilikuwa ni la kwenu, mnaendelea na uendelezaji. Mtizamo wa wananchi ni kwamba hii ni open space. Kulipaswa kuwe na understanding, yani kutengeneza bridge ya understanding kati ya wananchi na National Housing. Na Mheshimiwa Mkurugenzi, hili jambo bado linahitajika. Hata katika hatua ya sasa, hili jambo bado linahitajika. Kwa sababu huwezi kutengeneza wananchi wa matabaka mawili kwenye eneo moja. Una wananchi wanaoishi kwenye majengo ya zamani ya National Housing wako pale na wana perception zao. Alafu kuna wakazi wapya wanaingia pale katikati yao. Unakwenda kutengeneza mgogoro miongoni mwa wananchi na tension ambayo inaweza kuwa dissolved mapema sana kwa mazungumzo kati ya wananchi na National Housing. Na sambamba na hilo, kwa muktasari sana, kwenye slide ya kwanza ya project in progress naona Ubungo nyumba 80, construction ongoing, which is true, scheme affordable. Mimi niungane na wabunge wengine. Ni vizuri National Housing ikawa inawaeleza ukweli wa moja kwa moja, yani ile the bitter truth, ukweli mchungu wa wananchi. Ukisema kwamba hii ni affordable, nyumba ya milioni 80, yani milioni 67 plus VAT inakwenda 80. Huwezi kuzungumzia, yani huwezi kwenda kwa wananchi wa kawaida afu ukawaambia sasa hii ni low cost house au hii ni affordable. Naona hapa chini kibada imeitwa low cost, which is okay. Hii ni affordable. Unazua mzozo mrefu sana. Ni vizuri kuwaeleza wananchi moja kwa moja kwamba mwaka 90 sheria ya National Housing ilifanyiwa marekebisho, mabadiliko. National Housing sasa sio shirika la huduma, ni shirika la kibiashara. Sasa kwa sababu ni shirika la kibiashara, tuna stages. Tuna stage hii ambayo walengwa haswa ni watu hawa wa namna hii. Hizi nyumba 80 walengwa ni wa namna hii. Ukiwapa impression wale wananchi kwamba zile nyumba ni za kwao, alafu akaziona sio za kwao, ndio hapo unapoleta antagonism. Antagonism inakuja moja kwa moja. Kwa hiyo facts ni vizuri zikasemwa, hizi plain facts zikasemwa kwamba hii target ni kuliinua shirika kutoka hapa kulipeleka hapa, ili baada ya kulipeleka hapa kuwe na mfumo huu kwa ajili ya hao wengine. Sasa mwenyekiti, ili nisipoteze muda.